Nafikiri mwaka huu inaweza ikachukua ubingwa rafiki Simba yako.
Sana.
Mtani yako inaongoza.
Anaongoza lakini takutana tu.
Wote ni mko sponsored na GSM. Watu wanasema lile tawi lenu bana.
GSM ni mfanyabiashara. Mpira ni mpira. GSM anafanya biashara kama Azam TV anavyo brand timu nyingine na kuwadhamini.
Simba ndio anayecheza ligi halisi yenye ushindani. Wenzetu tayari ni familia.
Meshani hata kama Simba tukafumua pale tukaanza tena kujenga timu leo, sio kwa cost. Kwamba anitishia, yani kwamba naye useme nisiingie kwenye mbio za ubingwa.
Ukishaona mtu anashindania mashindano fulani, akishinda anasema nataka ubingwa. Akifeli anakuambia anajenga timu, ni dalili za woga.
Pacome. Misise.
Nani? Yes bana, ili mchezaji au binadamu yoyote survive, kuna sehemu fulani unahitaji matunda kwa ajili ya kuweka mwili wako kuwa fresh na kufanya mitikasi yako ya kila siku. Bana, niko zangu Miyuji Mwatano kama unavyoniona, nipo ndani ya kigenge hichi kuzungumza na wadau zetu na ndugu zetu kuhusiana na masuala mazima ya mpira sasa katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Tokea Miyuji, Dodoma, Tanzania, nimekuja hapa kwa ajili ya lengo moja tu au dhumuni moja, kupiga story na ndugu zetu ambao tunaenda kujadili kuhusiana na mada mbalimbali za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, sasa katika vilabu vyao. Wao wanafikiri nani ambaye anaweza kachukua ubingwa katika msimu huu wa mwaka 2025 2026. Mimi naitwa Victor Godfrey. Nyuma kamera yuko ndugu yangu anaitwa Dilson ambaye anahakikisha kila kitu ambacho unakiona kila saa. Tunaweza tukazungumza na wadau na ndugu zetu kuhusiana na hichi ambacho naenda kukijadili katika siku ya leo. Ya kwako mzee.
Salama kaka.
Heshima yako bana.
Marhaba, kwema.
Kwema, anakuita nani mzee?
Mimi naitwa Tengeneza.
Tengeneza. Wewe shabiki wa
Mimi mshabiki wa Yanga.
Yanga. Bana, Yanga unadhani kwa mwaka huu mnaweza mkachukua ubingwa?
Lazima tuchukue mara nne.
Kwa nini?
Najiamini timu yangu. Yaani timu yangu kwanza naiamini sana.
Mtani wako yuko nyuma pale lakini bado ana gap kama la mechi moja.
Yule anatembelea baskeli ya miti. Anatembelea baskeli ya miti.
Nini kinakufanya mpaka useme hivyo?
Yaani mimi sisema amenipa wazee. Au wazee tarehe 8. Tarehe 8 inatakiwa nipindue meza. Tarehe 8 lazima nipindue meza.
Wanataka upindue meza.
Najiamini. Nakata miguu ile.
Anataka alipize kile kichapo ambacho ulimchapa ile round ya kwanza.
Mimi nakwambia naongeza mguu wa 5. Lazima niongeze.
Au sio? Sawa.
Niko serious.
Bana sawa. Bado pia niko hapa Miyuji kuzungumza pia na ndugu zetu kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili katika siku ya hii leo. Habari ya kwako mjomba?
Salama salama, hali vipi?
Salama kwema.
Kwema kwema.
Wanakuita nani mjomba?
Bwana, mimi naitwa Gilbert Yanga.
Gilbert Yanga. Jina tu linajitosheleza. Ni Gilbert Yanga au Yanga tu umejipa?
Yaani mimi ndo mwenyewe na nipokeaga hata kombe naingiza mule ukumbini.
La Yanga. Okay, sawa. Bana, tunaona kesho mnacheza mchezo wenu dhidi ya Pamba. Nataka kujua maoni yako yako vipi kama shabiki wa Yanga.
Sie kama kawaida yetu ushindi mbele kesho. Tunachukua pointi zetu 3, tunaendelea kukaa juu.
Sawa, lakini watu wanasema lile tawi lenu bana.
Hapana, mpira ni mpira, tawi hamna tawi.
Mtani wako yuko nyuma lakini hali yake kidogo hairidhishi. Tumeona game ya juzi kasare.
Sisi yule hatuna wasiwasi naye, si ushindi wa kwetu. Kama kawaida yetu tunachukua tena kombe na mwaka huu tena.
Nini kinakupa ujasiri sana?
Sisi timu yetu ni nzuri.
Bana sawa. Nikushukuru sana.
Asante asante.
Bana, bado niko Miyuji Mwatano kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na hichi ambacho tunakijadili katika siku ya leo, hasa kubwa zaidi katika mustakabali mzima wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwenye top 3 pale, kwenye top 5, lakini pia mpaka kwenye top 10. Kujua nani anaweza kachukua ubingwa au nani anaweza kashuka. Mjomba, habari ya kwako?
Salama hali bwana.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Wanakuita nani mjomba?
Inaitwa Enoki
Enoki. Enoki, shabiki wa timu gani?
Msimbazi.
Msimbazi. Bana, Msimbazi tumeona juzi kati hapa mmedraw na Azam.
Yaani Simba ndio anayecheza ligi halisi yenye ushindani. Wenzetu tayari ni familia. Wale ni yani GSM family. Maana yake hakuna ushindani wowote. Na ndio maana sisi mpaka leo unatuona tuko kule kafu tunapambana na mashindano.
Kwamba nyie mbebe.
Sisi hatubebu, sisi tunapambana. Wewe utambeba, tumekutana na Al Ahli Tripoli, wale Tripoli wale, umeona wale? Uliona ule mziki ule?
Wako vizuri.
Mziki moto wa radi ule. Sasa hawa wa GSM family watashindana mashindano ya design ile. Kwa hiyo wao wenzetu kwa sababu wao wana GSM family, wao wapambane kuchukua kombe lao la hapa, lakini kimataifa watuache sisi.
Sema mnabebwa bebwa sana penati nyingi.
Hakuna penati ya hatari yoyote ambayo ina shida. Yaani masuala ya kubebwa hayapo kwa Simba. Wenye kubebwa ni wale wa GSM family. Ndio maana wanapataga magoli ya mkono. Sasa hivi ona kikosi cha Singida juzi wamecheza ile mechi nyingine ile ya Singida ile. Wachezaji wanne first 11, 7 nje. Baadaye dakika za mwisho ndo wanaingiza kikosi cha pili kile ambacho ndio cha kwanza kinakuja kupata lile goli moja. Kwa nini wamefanya vile? Ili wao kama familia timu fulani ishinde. Kule hakuna ushindani. Hao wenzetu wamo tu.
Sasa bana, game ijayo unacheza na Coast. Unaionaje game ukizingatia game iliyopita namaanisha dhidi ya Azam ulisare, lakini watu walikuwa wanasema maneno mengi sana kwamba hii game ijayo kama ushaanza kupoteana umekata tamaa katika ubingwa.
Sisi tunakwenda hapana, hatujakata tamaa. Kwanza yeye huyo mwenyewe anajua anakutana na mziki gani, kwa sababu mziki wa kwetu sio wa kubebwa. Tunakuja kumkanda, tunapandia kwake. Sisi tuna alituka ile goli la Kayoko.
Alikukanda raundi ya kwanza.
Lile goli la Kayoko lile bwana, tafadhali bwana, mitandaoni huko asije wakanunukuu vibaya. Lile goli la Kayoko bwana.
Kwa nini la Kayoko?
Mpira ulitoka kabisa wa wazi ule unaonekana, alafu wamepotezea. Mbona
Lakini Kijili si alijikijili mwenyewe.
sio Kijili mwenyewe? Kwanza kabla ya Kijili kulikuwa na tukio gani? Maana tunapozungumza Kijili, Kijili amekutana nao mpira ukiwa umetokea mazingira gani? Kwa hiyo sisi wanaenda kukutana na timu na hii sio GSM. Kwa hiyo wao wameshazoea GSM, kazi kwao, sisi tuko fiti.
Bana, nikushukuru sana mjomba. Bana, bado niko Miuji Mwatano kuzungumza na ndugu zetu kuhusiana na hicho. Mjomba, habari ya kwako?
Safi safi.
Shwari.
Swali, habari za huko?
Nzuri bana. Kwa majina nani?
Kwa jina naitwa Ramadhani Ali,
Ramadhani Ali. Shabiki wa timu gani?
shabiki wa mnyama.
Nyama. Bana, mmekaa wanyama. Kwa nini mnatengana wanyama, wananchi kule, wanyama huku?
Bahati mbaya tumekaa pale, wenzetu wamekimbia, wamekaa pembeni pale, bahati mbaya wametukimbia sisi.
Nikajua labda ndo mnajitenga kwamba ubaya ubwela.
Itakiwa tukae pamoja hapa, nashangaa wenzetu wamekaa pembeni kule.
Okay, sawa. Bana, unaziona wapi mpaka sasa hivi mbio za ubingwa katika timu yako ya Simba?
Mbio za ubingwa. Mbio za ubingwa bado nyeupe sana ni kwangu. Naziona bado nyeupe. Hao wenzetu wana baskeli ambao hawana kikosi kizuri cha kusumbua sisi Simba.
Lakini hata mwenzako yuko juu pale.
Pale. Bahati mbaya tukapanda juu kubebwa.
Unajua hata kama ukishinda kiporo chako wewe bado atakuwa anakuongoza kwa gap la pointi moja. Hata ukishinda kiporo chako yeye atakuwa bado anakuongoza kwa gap la pointi moja.
Hiyo nani najua kabisa nani tukutana nayo hiyo hapa tarehe ngapi?
Tarehe 8.
Tarehe 8. Tutampiga ili pande juu pale.
Au sio? Bana, nikushukuru sana ndugu.
Tunampiga.
Sawa bana, bado tuko hapa kuzungumza na ndugu zetu. Niko na jamaa yangu wa Lakers. Habari ya kwako bana?
Safi ndugu yangu.
Shwari. Naona umevaa Lakers, unaijua hii?
Hapa Marekani tena.
Safi sana NBA. Bana, wewe shabiki wa timu gani mzee?
Mwananchi mimi. Naona vitu vya njano njano.
Mwananchi Yanga. Lakini kuna nyekundu fulani hivi. Sio?
Hii ndogo sana, hii ndogo sana, hata hii yenyewe ndogo sana.
Sawa bana, nataka kufahamu kutokea kwako unaiona wapi mpaka sasa hivi kwenye mbio za ubingwa? Unaweza ukachukua ukatetea taji lako ambalo umelichukua msimu uliopita.
Yaani ile mpaka pale imeisha. Mpaka pale imeisha. Wenyewe wanajua makolo wanajua vizuri kabisa. Imeisha hii.
Makolo ni nani?
Wanajijua wenyewe. Au mikia nyuma hao. Yaani sisi tulimwambia ndugu yetu yule tushikie wewe. Ukishindwa tunakupiga yeye mwenyewe tarehe 8 na tarehe 20 tunampiga yeye mwenyewe.
Yeye mtani wako anakuambia bana tarehe 8 anataka alipize kile kichapo ambacho ulimchapa.
Huyu kama mtalaka. Huyu unamuita tu anakuja. Asumbui. Mara 4 zote. Sikazoea huyu.
Laundika badilika.
Kwa wale watoto wanakata upepo.
Sawa,
Watoto wanakata upepo, kocha mwenyewe hawezi kufanya sabu.
anasema wachezaji wako wewe wazee bana.
Wachezaji wangu sasa wale wazee ndio wanaongoza ligi. Yaani hao wazee ndio wako juu pale.
Sawa, labda una nini cha kumwambia mtani wako?
Huyu mtani aye tilipu hii aseme anatengeneza timu. Ajipange mwakani. Kwa tilipu hii asiseme aseme bado anatengeza timu, atengeze timu.
Sawa. Mwaka huu hana chake.
Ila mwakani ndo aanze alete ushindani, sio tilipu hii.
Ndo mshindani. Unaitwa nani dada?
Neema.
Neema. Wewe shabiki wa timu gani Neema? Usiniambie kwamba huna timu kabisa.
Mi shabiki wa Simba.
Simba. Ehe. Oh, basi nitajie wachezaji watatu tu wa Simba. Watatu.
Wachezaji ndo siwajui sana.
Nini ambacho kilikufanya uipende Simba?
Napenda tu jinsi wanavyocheza mpira, umahiri wao.
Tarehe 8 unakutana na mtani wako Yanga. Unahisi unaweza ukashinda?
Yaani kikubwa ni kumwomba Mungu tu atutetee. Kwa hiyo
Maana mechi iliyopita alikufunga. Unakumbuka vizuri.
nakumbuka
Raundi hii sasa vipi? Unaweza ukatoboa?
tutajipanga.
Sawa, bana nikushukuru sana dada.
Sawa.
Nimekutana na ndugu yangu. Habari ya kwako bana?
Bana safi kabisa.
Shwari.
Shwari.
Unakuita nani ndugu yangu?
Naitwa Kedmon.
Bana, of course wewe shabiki wa Simba.
Lialia kabisa.
Haitaki hata kuuliza.
Bado tu sina kadi.
Au sio? Bana sawa, tumeona game iliyopita amedraw dhidi ya Azam na mchezo unaofuata unacheza na Coastal Union. Nataka kufahamu kutokea kwako, unadhani mnaweza mkatoboa? Ukizingatia game ya kwanza iliyopita ile na Coast mlipata sare ya mabao 2-2.
Kwanza hii game inakuwa ni game ya kisasi. Alipataje sare? Alafu pia ni game ya hasira kwa sababu ya sare pia kwa Azam. Ukizingatia sare zenyewe za kulingana magoli vile vile.
Sema ni sehemu ya mchezo, imetokea juzi tumepata sare, lakini bado focus ipo kwenye mechi za mbele. Ndo tunaanza na hizi, tunaanza na hii ya Coast, hizi tano zote. Hizi tano zote hapo point 15 hizo. Ya hizo zote tunachukua. Yaani kuanzia mechi hizi tano zote. Kwa hiyo aliyoko mechi tano hizi za mbele hapa. Sio Coast na wenzake wajikusanya.
Sema kocha wako anaonekana kama kashakata tamaa kabisa.
Kocha kata tamaa?
Kuhusiana na ubingwa.
Kocha nani? Fadlu Wa Simba.
Fadlu. Ile game ya juzi uliona na Azam, alionekana kama hana matumaini tena kuchukua ubingwa, kwamba anajenga. Ila si mlikubaliana kwamba mnajenga timu?
Yule ni mtu wa mpira. Alafu yule bado anajenga timu. Kwa hiyo na nyie bado mnaendelea kuaminishwa anajenga timu na bado anajenga timu na muendelee kuamini. Ila haimaanishi
Ila wewe unahisi kwamba ndio kwenye ujenzi wa timu mmefanikiwa katika hilo?
Bado timu inaendelea kujengwa, si unaona? Sio watu
Sasa kwa nini mnajiweka kwenye mbio za ubingwa wakati ninyi mnajenga timu?
Wewe elewa tunajenga timu na tunautaka ubingwa. Unajua unacheza unaangalia na wapinzani ulionao. Mpinzani kama Coast huwezi niambia eti na yeye akawa ananitetemesha. Yaani hata kama Simba tukafumua pale tukaanza tena kujenga timu leo, sio kwa Coast. Kwamba anitishie, yani kwamba naye useme nisiingie kwenye mbio za ubingwa.
Inakuwa uongo.
Labda pia marefari pia unaangalia hata yeyote, hii ligi ni ya kwetu, sema tu unaangalia na mechi zenyewe.
Bana, nikushukuru sana ndugu yangu.
Poa bana, wape salamu.
Okay, poa poa. Bana, bado niko Miuji kuzungumza na wadau wa soka. Niko na ndugu yangu hapa, mjomba, habari ya kwako bana?
Habari salama kabisa.
Safi.
Safi kabisa.
Bana, kwa majina?
Kwa jina naitwa Asher Petro mwana Yanga lialia.
Mwana Yanga lialia. Naona kibango hicho hapo.
Yaani hiyo bango hiyo ni bendera, sio bango. Hiyo ni bendera.
Sawa bana, kesho mnacheza na Pamba kutokea pale jijini Mwanza. Nataka kufahamu maoni kutokea kwako. Nyie wote ni mko sponsored na GSM. Watu wanasema lile tawi lenu bana.
Kwenye mpira huwezi kuchanganya GSM. GSM ni mfanyabiashara. Mpira ni mpira. GSM anafanya biashara kama Azam TV anavyo brand timu nyingine na kuwadhamini. Kwa hiyo mtu anayezungumza kwamba GSM ana brand na kutengeneza mazingira ya fitina, huyo ni mwongo, hajui mpira.
Anachonganisha watu.
Anachonganisha watu kwa sababu mpira unachezwa uwanjani tunauona. Na klabu ya Yanga ni klabu bora. Kwa hapa kwetu Tanzania kwa sasa hivi huwezi kuilinganisha. Ukichukua mchezaji mmoja mmoja wa Yanga huwezi kulinganisha na klabu yoyote.
Kwa nini?
Kwa sababu ukiangalia quality ya Yanga,
wachezaji wenu wazee bana.
Habari za uzee, kinacholeta uzee au sio uzee, hakuna naye ajua kwamba mchezaji fulani alizaliwa tarehe ngapi. Tunaangalia uwanjani quality. Ukiangalia mpira unavyopigwa, kila mtu anapiga makofi hata kabla mtu hajafika golini. Sawa. Kwa hiyo mazingira yalivyo, klabu ya Yanga haijalishi imepitia mapito gani. Kuna watu wanachukulia historia ya Tabora alitufunga, wakati Tabora anatufunga Ndio, wakati Azam anatufunga tulitoka kwenye mazingira yapi?
na Azam aliwafunga.
Kwa mfano mechi ya Azam wakati tunafungwa, wakati ule wachezaji walikuwa hawana mechi fitness. Walikuwa na
wachezaji wenu wanapenda anasa bana.
Wachezaji hawapendi anasa. Kwa mfano mechi fitness kuna kucheza mtu anachoka, hata kama upo kazini. Hata mimi hapa naweza nikafanya kazi, lakini kuna siku mwili utakuwa na uchovu. Kwa ninapokuwa na uchovu siwezi kuenergy kama siku nyingine ambazo niko sawa. Hicho ni kipindi cha mpito na kipindi cha mpito kimeshapita. Ndio maana mpaka dakika ya sasa tuna focus kuelekea ubingwa. Kila mechi inayokuja kwetu ni finali.
Sawa bana, sawa. Mtani wako yuko nyuma pale katika nafasi ya pili, lakini tumeona naye pia ana mchezo dhidi ya Coastal Union. Labda unamuona wapi mtani wako mpaka sasa hivi?
Mtani wangu mimi namuona anabaki nafasi ya tatu, yeye aweke hatimiliki kule kikombe.
Hata ya pili haimfai.
Haimfai hiyo nafasi ya pili, na wengine na hisi Azam au Singida inamfaa. Kwa sababu ukishaona mtu anashindania mashindano fulani, akishinda anasema nataka ubingwa. Akifeli anakuambia anajenga timu, ni dalili za woga.
Ila yeye alianza mwanzo kwamba kabisa kwamba target ya mwalimu ilikuwa ni kujenga timu.
Mazingira ya kujenga timu, huwezi kujenga timu yenye wachezaji wazee, kwa mfano Shomari Kapombe, Shabalala, unajenga kutumia wachezaji wa academy ambao ni vijana wenye umri wa miaka 18.
Vijana wanao, lakini kina Chasambi wapo.
Akina Chasambi ni wachache, wa bado Yani wale wote ni wazee.
kina kina Debora Fernandez.
Ukitaka kujua wewe kama mwandishi wa habari na kutuma jambo hili moja, nenda kwenye klabu ya Simba waulize vyeti vya kuzaliwa kuonyeshe pale, utakuta mwenye umri wa miaka michache ni 28. Sasa 28
kina wao wamezaliwa 2002, bado watoto wadogo.
Kwa sisi wa Tanzania 90% wa Afrika ni waongo.
Kwa kwamba ni wote basi wa Afrika wote ni waongo.
Asilimia kubwa wanadanganya umri, lakini mimi ninachokwambia ile timu ya Simba unayoizungumza ina watu wazima ambao wanastahili kupambania timu. Kwa hiyo wasijifiche kwenye kujenga timu.
Yaani timu yetu ni Simba, maana Simba ni shujaa wa porini. Kwa hiyo Tunashabikia maana ni mnyama mkali sana duniani.
Sawa bana, wewe kwenye timu yako ya Simba unamkubali mchezaji gani?
Namkubali huyo mchezaji huyo Elia Mpanzu, Shanshalea huwa
Ah, kumbe uko vizuri bana.
niko vizuri sana. Kwa hiyo yani timu yangu naishabikia, hata wakienda hata wakifungwa bado tu niko kwenye timu yangu.
Unakuita nani jina lako?
Jina langu mimi naitwa Aizo Laiza.
Aizo Laiza. Au ukisikia kina Laiza tu ujue kabisa hawa ni ndugu zetu kutokea Arusha. Bana vipi ndugu yangu?
Safi.
Rafiki iko inaitwa nani?
Julius.
Julius, yeye shabiki ya timu gani?
Yanga.
Ah, bana, hii oya, kwa mara ya kwanza nakutana na rafiki ambao ni shabiki ya Yanga. Njoo njoo rafiki. Njoo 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 njoo. Anatudanganya?
Sijui timu.
Timu yako timu gani? Ni Yanga. Bana, nitajie wachezaji watatu wa Yanga. Au watatu wengi, nitajie wawili.
Pacome. Misise.
Nani? Wa mwisho.
Wawili tu. Wasisikie hiyo.
Asisikie, wanakukalisha wenzako wanakuambia oh wajue.
Najua kweli.
Ah, bana vipi rafiki?
Safi.
Shwari. Rafiki, timu jina inaitwa nani?
Mimi naitwa Simon Laiza.
Simon Laiza. Hii ni ndugu na hii.
Sisi ndugu wote watatu.
Ah, okay. Hii shabiki ya timu gani?
Baya bwera tu.
Ubaya Ubwela. Inampenda mchezaji gani pale Ubaya Ubwela?
Simadata ijua Ateba.
Ateba. Ateba tu?
Ateba na wa na Joshua Mutale. Nampenda sana.
Okay. Bana, wewe mara ya mwisho kuangalia game ya Simba ilikuwa ni lini?
Sana.
Mara ya mwisho ilikuwa ni lini kuangalia?
Kipindi juzi juzi tu.
Umecheza na nani?
Na Azam.
Ah, ilitokaje hiyo matokeo?
Umetoka draw draw.
Unajua game ijayo unakutana na Coast. Unajua vizuri lakini Coast.
Sana.
Sasa unawaambiaje wana Ubaya Ubwela ambao wanakutazama sasa?
Hiyo ni jambo la kawaida, yani lazima utoboe.
Bana, nakubali sana rafiki. Unafikiri mwaka huu inaweza ikachukua ubingwa rafiki Simba yako?
Sana.
Mtani yako inaongoza.
Anaongoza lakini tutakutana tu.
Sawa bana, kushukuru sana rafiki.
Haya.
Sawa bana, ndugu zetu hawa Masai kutokea Arusha. Hawa wote wanakwambia bana hamna Masai ambaye unaweza kumkuta shabiki ya Simba. Ila nimekutana na ndugu yangu hapa, ananiambia yeye shabiki wa Yanga. Hivi ni kweli au umedanganya?
Ni kweli.
Shabiki wewe, timu yako ni Yanga.
Yanga.
Ah, ndugu zako ndo wanakujua vizuri. Hebu semeni ukweli. Huyu shabiki wa Yanga Simba?
Huyu ni mshabiki wa Yanga. Alikuwa ni mshabiki wa Simba, lakini alipoona kwamba Simba anafungwa kila imara akasema mimi nahama timu. Tukamshauri. Lakini pia kwenye wachezaji ya wana Simba anaogopa, yani wachezaji wa Simba wakicheza na Yanga anasema kwa mfano Kibu Dennis Prosper anamuogopa sana.
Anajua
Kwa nini asifunjwe mguu ili asiendelee kutunani? Kwa hiyo ndo hivyo.
Bana, nikushukuru sana. Kaeni hapa sasa tufunge ndugu zangu. Bana, hawa ni ndugu zangu kutokea Arusha. Wote kina Laizer bana, kutokea hapa kijiweni ambako tunaamini wana ndoto na ambao wanapambania kesho ambayo ni bora zaidi. Wapo hawa ndugu zangu, nimekutana na ndugu zangu wa Masai, mpiga nao story nyingi, wote wanakuambia bana sisi ni Simba. Ila wa Masai nimekutana na huyu jamaa, kaniambia yeye ni mwananchi bana na anamkubali sana Pacome, Aziz Ki na Mzize. Sawa bana, kutokea mtaani mimi sina la ziada, naitwa Victor Lusega, nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Diuson. Sasa ndugu zangu, mimi nataka wote tuseme hili ni chimbo jipya. Nikisema FGA TV tunasema hili ni chimbo jipya. Tunaweza? Haya, FGA TV.
Hili ni jimbo jipya.
FGA TV.
Hili ni jimbo jipya.
Chimbo jipya.
Jipya.
Haya, tunaanza tena. FGA TV.
Hili ni chimbo jipya.
Tunaanza na moja moja. FGA TV hili ni chimbo jipya.
Hili ni chimbo jipya.
FGA TV hili ni chimbo jipya.
Hili ni chimbo jipya.
Safi sana. Bana kwako FGA TV.
Sijui hata.
Hili ni chimbo jipya. Bana tumalizana. FGA TV.
Hii chimbo jipya.
Bana shukrani sana. Bana nashukuru sana ndugu zangu. Mimi nawakubali sana binafsi. Nawakubali sana watu wangu ambao mnapambana kila siku kukaa maisha yanakaa sawa. Au sio? Bana shukrani sana bana. Sawa sawa. Kina Laizer. Mmetisha sana sasa.